Eva Filamu Production.
Mume wangu,
Arabeka,
kwa ninavyojua mimi zimebaki siku 3 au 2 Ramadhani kuingia. Sasa sijui umejiandaandaje kuhusu wazazi.
mke wangu, kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, haijawahi kutokea kwangu mimi nikasahau hilo jambo. Kwanza nikwambie kitu kimoja, kwamba unaposema unavyojua wewe, tayari moja kwa moja ni kwamba ni wewe peke yako, huo ni ubinafsi. Na siku zote mimi nakuelekeza kwamba kwenye Kiswahili, ili ujue kuna matamshi ukitamka yanaweza kupelekea sehemu ambayo sio sahihi. Usipende kuongea vitu ambavyo mimi nikakuona ni binafsi. Lakini nikwambie tu kwamba mke wangu, ningekuwa na wazazi wangu wako hai, ningesema labda nitasahau. Walobaki ni wazazi wako ambao na mimi pia ni wazazi wangu, hivyo nakuwa makini sana kwa wazazi wako. Nikiacha unaweza kuona kwa vile yeye hana wazazi, hata wazazi wako watakuwa. Elewa mke wangu, kuna wazazi wako, kuna wazazi wangu mimi. Bado unahitaji pepo. Tukumbuke kwamba tumeambiwa kwamba pepo zipo chini ya nyayo za wazazi wetu. Kama wewe ilivyo kwamba pepo yako iko chini ya nyayo zangu mimi, hivyo mimi nahitajika nikufanyie uadilifu na wewe mke wangu nifanyie uadilifu. Sasa kwa sababu shemeji yangu yupo hapa, basi wala hamna neno. Mimi nitamwandalia yeye, kisha nitawaandalia na wazazi wetu, basi inshallah, ili mradi afanye safari akafunga na wazazi wetu. Naomba uondoe shaka kwenye hilo.
Inshallah. Ila samahani sana mume wangu, nilivyoongea hivyo sikumaanisha kwamba namaanisha binafsi, ila nilikuwa tu nakukumbusha.
Hakuna neno. Unaambiwa hizo ni sifa za maswahaba. Mke wangu, katika sifa za maswahaba na katika sifa za umati wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwamba katika namna yake kukumbushana, japokuwa tumeambiwa kukumbushana yalo mema na kukatazana yalo mabaya. Kwa hiyo hata kukosea kidogo, basi nacho ni kibaya, mke wangu.
Inshallah mume wangu, na pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuongezee pale ulipopunguza.
Asante mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nikahisi labda najisikia vibaya. Yaani umetoka msikitini moja kwa moja ukarudi kulala.
Hapana mke wangu, yaani leo najisikia nimechoka sana.
Pole. Hata hivyo muda wa kwenda kazini tayari ushafika. Hivyo nakuomba amka ujiandae na chai iko tayari.
Sawa mke wangu, naenda sasa hivi.
Sawa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah. Vipi, unatoka mazoezini?
Naam, nilikuwa mazoezini ndo narudi sasa hivi. Haya, mbona alfajiri nimekugongea sana mlango lakini hujafungua ili twende masjidi.
Ni kweli mimi tumbo langu limetibuka kidogo. Usiku wa jana nimefungulia kuendesha sana, hivyo sikupata usingizi. Ilipofika alfajiri kama sio saa 10 basi 10 kasorobo ndo usingizi ukanipitia. Kwa hiyo sikuweza kabisa kusikia ukigonga.
Haya, vipi ushakunywa dawa?
Nashukuru nimeshameza vidonge. Kwa hiyo hapa nimeona ni nyoshe nyoshe miguu kidogo kwa sababu mwili una uchovu.
Basi hamna neno, inshallah Allah atakuafu tu.
Amin inshallah. Sasa hapo sawa. Glasi 4 za maji. Karibu mke wangu.
Mume wangu, si nimechemsha mayai 8 mimi.
Sasa mke wangu nauliza swali wakati jibu naliona.
Sasa mimi kwangu yako wapi?
Mke wangu, haya ya kwako ya kuku.
Mimi nitakula nini?
Hiyo ndio ilikuwa swali la kuuliza, sio ulize ya kwako ya wapi. Hivi nikuulize swali mke wangu. Sisi hapa tumekuja kula au tumekuja kutembea tukutalii kujua majengo?
Na hizo chapati zote zilizokuwepo hapo 6. Zote pia umemaliza.
Mke wangu, hizi chapati 6 za kununua kwa mama ntilie si chapati kwangu. Hivi vichapati vyenyewe ambavyo unaweka hivi hata mtu akipita mbele kule unaona wenyewe tunaita zile nini zile, kama mtu anaenda kupigwa kwenye moyo, unapigwa hata mkono x-ray zile. Nimezoea kula zile nzito. Kesho naomba unipikie chapati zako nzito, huwa nakula 4. Lakini hizi 6 na mayai 8 hayo mbona kawaida tu mke wangu.
Hivi unafahamu mume wangu vimebakia siku 3 tu kwa Ramadhani kufika. Utaweza kweli kufunga hiyo?
Chezea mimi wewe. Mke wangu, mimi Muislamu tena Muislamu haswa, na ndio maana nakula sana, nakula kwa bajeti.
Haya, sasa mimi nitakula nini?
Yaani wewe mpishi tena unaniuliza mimi mlaji. Kweli mke wangu? Kweli? Tena mke wangu naomba nikupe onyo. Hii tabia unayoifanya hii kuniwekea vijia hivi 4 mimi kwa asubuhi havinitoshi. Hapa mimi nipo kwa dadangu. Damu yangu hii. Haya masuala kunipikia mayai kama vile unanihesabia au kama nayalipia useme pesa haitoshi, siyataki.
Basi sawa mume wangu, mimi nitakunywa chai tu.
Ni Jason England anataka nile mwili auone mkono mkono, shepu shepu.
Mume wangu, ina maana chupa maziwa yetu umemaliza.
Mke wangu, mimi chupa sikuimaliza, mimi nimemaliza maziwa tu. Chupa si unaiona mke wangu ipo. Naomba unisikilize vizuri mke wangu. Siku zote utakaofahamu kuwa mwili haujengwi na matofali. Si unaona sasa hivi angalau mumeo mkono unaonekana. Shemeji kanipa singlendi na mimi navaa kidogo naonekana. Bwana, hii kanipa makusudi awe kama kipimo anatazama mwili, je unakuja? Sasa hapa alhamdulillah shemeji anajua kabisa hapa kapata shemeji.
Inabidi ya madini uyapeleke yakasajiliwe. Maana kwenye sheria mpya za Wizara ya Madini tusije sisi tukaonekana kampuni yetu inafanya makosa. Sawa? Sawa. Lakini la pili ni kama kawaida, unakumbuka kwamba bado siku chache kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile unajua kama kawaida yetu mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tuna kawaida na ni ada kwenye ofisi yetu sisi kila inapowadia muda huu kuwapa wafanyakazi bonus kwa ajili ya wakajikimu na mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo naomba mwambie mhasibu ampatie kila mtu milioni 2.
Asante bosi. Tunashukuru sana.
Kumbukeni hii pesa wakati mnaingizia sio ya mshahara, hii ni bonus. Hivyo muhakikishe kwamba isije ikakatwa kodi. Mwambie wakati anaenda benki anaingiza hela sio ya mshahara wala sio ya overtime. Hivyo ahakikishe kwamba hawakati kodi. Nafikiri tumeelewana.
Sawa.
Naomba utekeleze hayo.
Asante bosi. Dashakira.
Bosi.
Nimetoka kwa mkurugenzi, kuna maelekezo amenipa.
Ndio.
Amesema uandae shilingi milioni 2 kwa kila mfanyakazi. Hii ni bonus kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mmoja kuhakikisha hela yake haikati kodi, yaani kwa sababu hii sio mshahara wala sio overtime. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo taandae malipo haraka iwezekanavyo ili kila mtu aweze kupokea hiyo pesa mapema kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha inaandaliwa haraka ili kila mmoja aipokee kupitia akaunti yake. Sawa?
Sawa.
Haya, sawa. Kazi njema.
Haya, asante.
Maisha, maisha, maisha. Wanasema dunia ni tambara bovu. Mimi na mume wangu tunawalea wazazi wetu kwa taabu sana, lakini wifi yangu na mume wake wanaishi maisha mazuri sana. Kwa inavyoonekana, mume wa wifi yangu anahitaji kutusaidia, lakini wifi yangu anamkataza. Sijui nijirahisishe kwa mume wa wifi yangu ili niweze kupata zile pesa, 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 pesa.
Mke wangu, hivi shemeji yangu na wifi yako wapo wapi?
Abi. Wako sebuleni?
Wanapenda TV wale.
Kwa nini?
Wakiwa sebuleni bwana watakuwa wamekaa, watakuwa wanaangalia TV tu.
Hai, hata mimi ungenikuta huko. Sema tu nimewakimbia.
Nilikwambia kwamba leo nina hamu ya kisamvu. Umenipikia
Nimekupikia mume wangu.
na
Tena kimekolea nazi hatari.
wali nimekwambia nahitaji nazi mbili. Vile vile na umenipikia.
Nitaachaje kukupikia? Tena nimeweka nazi 2.5.
Kwa hiyo imekuwa shata shata. Ya Rabbi, nafu mimi mtoto wa Kitanga. Hakuna kitu kitamu kama mke kumsikiliza mumewe, na hapo ndo mawalda yanapozidi.
Usijali mume wangu.
Yeah.
Twende ukaoge.
Na shati na suruali.
Jamani, ni kazi yangu. Basi sawa, mume wangu. Twende ukaoge.
Haya, njoo nivue shati, mikono imechoka na kazi. Bwana shemeji,
Naam shemeji.
hivi unafikiriaje kwa sababu Ramadhani imewadia na wale wazee wana karibu wiki ya tatu wako peke yao nyumbani?
Yaani shemeji, ina maana sasa unataka mimi nirudi kijijini, si ndio maana yake? Shemeji yangu sasa bana, ni mtu kaona mchoka mtu bora umwambie tu bana.
Hapana, sina maana hiyo shemeji. Kilichokuwepo, nitakupa pesa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, mwanze kufanya maandalizi, muhakikishe kwamba mnafunga kwa kufuata masharti yote ya swaumu. Hivyo mimi nitakupa milioni 2 ambazo hizi ni za kwako.
Ah.
Na vile vile bwana shemeji, alikadhalika pia nitakupa milioni 1. Hii ni kwa ajili ya wazazi wetu.
Ah, sasa hapo nimekuelewa shemeji. Mimi kiukweli nikushauri na nikuondoe hofu katika hili. Ulichokizungumza kimefika na wala haitokuwa tatizo. Mimi najua wazee wanapohitaji kuwa karibu na sisi vijana wao kuhusu hilo, wala sio pingamizi kwangu. Nilijua katika hii hela, kumbe kama ni hivyo wala haina shida.
Lakini hii milioni 2 ndio kuhakikisha mwezi mzima bwana shemeji hapa hapapungui kitu nyumbani. Na wafuturu wazazi wetu kile wanachokihitaji. Unawapa futari inayohitajika.
Yaani shemeji, yani sijui unanichukuliaje yani. Ah. Hivi kweli mimi kupangiwa matumizi, mimi nimekuwa mtoto wa shule mimi. Yaani nipangiwe sasa nakupa pesa, sasa hii utanunua futari, hii utanunua tambi. Hii... Shemeji, mbona unanidharau kiasi hichi shemeji? Ah, kumbuka mimi ni mkubwa kuliko mkeo shemeji yangu, unanikosea.
Sina maana.
Pesa niache nitumie, mimi najua. Ah.
Hapana, sina maana hiyo.
Eh?
Hivi ngoja nikwambie bwana shemeji. Hivi bwana shemeji, pale nyumbani wazee wanakutegemea nani kama sio wewe?
Ah.
Bwana shemeji?
Mimi? Ewa.
Sasa unajua sisi tunatakiwa kukumbushana tu wajibu. Unajua kwa nini bwana shemeji nakwambia hivyo?
Kabisa. Na.
Wale wazee, umeona? Na tunaambiwa hivi, kuna vitu hivi vitatu. Ukiona vinakujia hivyo, jua wakati umetaradadi. Utakuja kuona kwamba mtu alikuwa na uwezo wa kumpiga mtu ngumi kibao, anaweza akatembea hapa na hapa hata kama na chalinze, nguvu anazo. Lakini baada ya muda ukimwambia atoke hapa na pale, anakwambia nimechoka, miguu haiwezi. Lakini si hivyo tu. Tumeambiwa unapoona mabadiliko mengine katika mwili wako, jua uzee na mauti unakukaribia. Kwenye kichwa hapa, kwenye ndevu utaona rangi nyingine tofauti na zile ulizokuwa nazo zamani, basi ujue kwamba uzee unakukaribia. Si hivyo tu peke yake, mtu ulikuwa unaweza hata maandishi madogo yuko kule, wewe ukasoma tu hapa, lakini sasa maandishi madogo mpaka utasogeza hapa hivi kitu ili upate kuona. Jua wakati umeshataradadi hapo. Kuna kitu ambacho nimekifikiria shemeji. Unajua kuna wakati unasema kule huna kazi, alafu mzee au mama anaumwa, unafikia hatua unamtafuta dada yako kwenye simu, unapomkosa yeye unanipigia mimi.
Ndio. Shemeji, utaanza sasa kusema kwenye milioni 2 tena nipunguze niweke ya dawa. Eh?
Hapana, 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 hiyo iko kama ilivyo.
Hii itakuwa kama ilivyo. Hapo sawa.
Ila kitu nilichowaza shemeji, wewe una mke,
Ndio.
wakati wote Allah anaweza kukuruzuku ukapata mtoto.
Hilo ndo kubwa ombi letu sisi, ndo kubwa.
Sasa kuna wakati ndani ya nyumba hawa wake zetu hawapati kutupa heshima yetu inayostahili kama hawakuoni na wewe una kitu kikubwa cha kufanya. Ukilala ndani na yeye amelala, huna kazi ya kufanya. Ukatoka ukaenda kijiweni ukazunguka, lakini umekosa kazi, ukirudi anakuambia mimi na wewe tuna tofauti gani? Maneno ya wake zetu yanatoka na midomo. Lakini bwana shemeji, mimi niseme swala moja. Hebu niambie, ni biashara gani ambayo unaweza ukafanya? Sio biashara milioni 1, 2, 3, 4, kidogo ambayo itakuwa kubwa, ambayo itakuwa nakupa kipato ambacho utajikimu vizuri.
Sina kabisa elimu, lakini maana hata pale kijijini kama unavyofahamu, shemeji, mimi shughuli yangu ilikuwa ni trekta tu pale. Trekta za ukulima zile vijijini kwenye mashamba mashamba basi. Usione kitambi hiki shemeji yangu kajua labda mimi nina hela au nilikuwa na maisha mazuri. Ah, wapi? Hakuna hicho kitu. Yaani mimi ni trekta tu. Hivi. Namna hii. Sina shughuli shemeji, haya mambo ya biashara achana nayo tu.
Unavyoniambia ni kwamba ujuzi wako wewe ni dereva, na kutoka pale mjini kwenda kijijini pana matatizo sana ya usafiri pale. Sasa ninaona bora nikununulie gari,
Mungu ashukuriwe. Shemeji, hilo linakuwa la kwangu mimi.
ndiyo itakuwa gari yako shemeji.
Kiukweli mimi niseme kitu kimoja, watu kama nyinyi mnakuwaga wachache kabisa katika hii dunia. Mama mwanamke.
Wala sitokukopesha. Hii itakuwa ni mali yako.
Mimi ndio maana hata niliwahi kumwambia baba, mimi hawa wanaokuja kutoa posa hapa kutaka kumuoa dada yangu, hapana. Mimi niachie mimi ili zoezi, mimi ndio nichague mume atakayemuoa dada yangu. Nilikuwa najua mimi, kumbe nilikuwa kiukweli shemeji yangu, gona meso nilankameso. Yani nimelala macho, nimeota macho. Yaani wakati niko macho na hisi unayoniambia kama ni ndoto aliyakuwa mimi sikulala, niko macho. Shemeji yangu, mimi nikushukuru sana. Na ndio maana nyinyi wenzetu mliosoma soma kidogo mmekuwa na uono wa mbali. Mimi sikufikiria kama udereva wangu unaweza kuendesha maisha yangu. Hapa shemeji nimepata. Shemeji. Naomba ninachokuambia unisikilize kwa umakini mkubwa kabisa. Mke wangu, mimi katika siku ambazo nimelala macho na nikaota kuota utajiri, leo ni siku mojawapo. Leo nimelala macho na nikaamka tajiri.
Una maana gani tena mume wangu?
Shemeji kaingia kwenye 18. Kaingia mazima mazima. Mambo yamekwisha.
Shemeji yako yule.
Sasa mke wangu mimi na shemeji mwingine, shemeji ndiye anajivunia cheupe, toru. Islamu. Mimi ninavyokuambia mimi kuanzia hivi tunavyozungumza, mimi nakuwa nakaa upande wa mbele, wewe unakuwa unakaa upande wa kushoto. Namna hii. Mizigo juu 3000, mizigo 3000 yote unachukua wewe.
Hey, kama najiona.
Na hilo gari sikopeshwi.
Hey.
Mimi napewa gari kwa sababu ya fadhila kaka wa mke. Shemeji amenipa ahadi ataninunulia haisi mimi. Na vile vile hii haisi atakayoninunulia hanikopeshi wala hahitaji malipo, inakuwa ni mali yangu.
Mume wangu umaskini sasa hivi yani sijui nisemeje. Yaani umaskini basi.
Hili ninalokuambia ndo lilikuwa la pili. Lakini la kwanza, bwana shemeji ameniambia mimi ananipa milioni hizi milioni 2. Hii kwa sababu mwezi wa Ramadhani tu. Tukale vizuri na sisi na wazee wetu. Mimi nikasema sawa, yani milioni 2 mke wangu tunaenda kula Ramadhani kwa sababu tu kufunga. Sijui kachumbari kidogo, sijui tambi kidogo, pilipili kidogo.
Acha tu mume wangu.
Kamilioni kamoja tutachukua sisi na kaka milioni kamoja tutawapa wazee wetu.
Mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini wazazi wape milioni yote moja? Mimi naona tuwape 500,000 tu inawatosha. 500,000 nanipa mimi naenda kununulia mimi vijora angalau nipate kwa kama vimechaka chaka.
Sawa. Alo na mawazo wewe. Mbona mawazo mazuri. Unajua hata mimi nilikuwa najiuliza sana. Sasa wazazi niwape milioni 1 yote yao kazi yao nini? Kutuzana, kutulea, si wenyewe tutazana kulea vile vile.
Ndiyo mume wangu.
Lakini wewe mke wangu umekuja mpaka mjini lazima upate 500,000 haki yako. Eba. Sasa mke wangu tena kama ilivyo ada basi. Wifi yako asije akatuona tumepotea tena hapo sebuleni. Wanatoka siku hizo wanaenda kuongea mambo yao.
Kweli kabisa mume wangu wewe.
Mke wangu,
Abi mume wangu.
mimi kuna jambo nataka nikwambie. Sijui kama uko tayari kulisikiliza.
Mbona unanitisha?
Naomba kujua mke wangu, ninayekutisha ni mimi au maneno yangu?
Samahani mume wangu. Sijamaanisha kwamba sura yako inanitisha. Ila ulivyosema kwamba niko tayari kusikiliza, hapo kiukweli umenishtua. Samahani.
Sawa,
Niambie kuna nini?
ni kwamba nimefikiria kitu kimoja. Sisi ni wanadamu, tena Qur'an tukufu imezungumza kwamba kila Muislamu anatakiwa itoe zaka. Zaka haianzi kwa watu wa mbali. Zaka inatakiwa ianze na watu wa karibu yako. Na sisi tunachokifanya, kama una zaka ya shilingi 400,000, basi utampa 50,000 huyu 50,000 huyu 50,000. Sio sahihi. Na wengi wetu tunafanya makosa. Zaka imegawanyika katika vitu vingi. Ni bora umpe mtu mmoja 400,000, umwambie afanye biashara fulani, ili baada ya muda aweze kuzalisha zile hela, na ikifikia mwaka na yeye aweze kutoa zaka ampe Mwenzake. Na Waislamu tungekuwa tunaifuatisha sheria ya zaka, tusingekuwa na Muislamu mwenye matatizo. Lakini alichokuwa nacho mtu ni cha kwake yeye, sio cha wenzake. Hivyo nimekaa nimefikiria kwamba shemeji yangu ndio anakaa na wazee wetu, vile vile hana kazi sasa hivi. Sasa nimeongea naye nikampa nafasi ya kuchagua afanye kitu chochote anachokitaka. Nilimuuliza, lakini alisema yeye ujuzi wake, kitu ambacho anajua akipewa hakiwezi kupotea, ni kwamba anataka gari, kwa sababu yeye amezoea kuendesha daladala. Kwa hiyo tumeongea, tumekubaliana kwamba Hiace nimnunulie, ana uhakika kwenye hilo. Ameniahidi kwamba ndani ya miaka 2 nitashangaa.
Haisi,
Yeah.
mume wangu, hakika nimefurahi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mume bora kwangu, anayejali familia yangu pia. Mwenyezi Mungu kanipa tunu ambayo siwezi kuipata kwingine popote. Asante mume wangu.
Asante mke wangu. Shemeji, unajua kila mwanadamu alivyoumbwa Mwenyezi Mungu amempangia fungu lake, na kila mwanadamu anapaswa ajue kabisa kwamba inapaswa sana tumche Mwenyezi Mungu, na kikubwa ambacho sisi tunapaswa kama wanadamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, na ndio maana akaitwa Allah, na kila kwenye muda wa swala sisi lazima tumtaje Allahu Akbar, yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sasa bwana shemeji, nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu angalia, kuumwa ni ibada, tena ibada kubwa, na ndio maana tukasisitizwa twende kuwatembelea wagonjwa hospitali. Sisi hatuendi shemeji, mpaka usikie mimi nimelazwa ndo utakuja, au wewe umelazwa mimi ndo nitakwenda. Lakini kuna vitu tunavikosa. Tushaambiwa unapoenda kwa mgonjwa ukamtembelea ukamfariji, yule mgonjwa akafungua mdomo wake kukuombea dua wewe kwa Mwenyezi Mungu, basi wallahi jua dua yake haiwezi kuanguka patupu.
Wewe.
Lakini je, tunaenda kuwaona wagonjwa? Jibu ni kwamba twende. Kile Mwenyezi Mungu atakachokupangia basi kwa kadari yake ni ngumu kubadilika. Nakupa mfano mmoja bwana shemeji ili uelewe. Wakati wa Nabii Nuhu, Nabii Nuhu alitengeza safina. Nabii Nuhu alitengeza safina. Na katika watu ambao walifanya maasi Nabii Nuhu pia.
Nabii Nuhu alifanya maasi umati wake
Watu katika watu wake. Ile safina baada ya kuwekwa kama feri kule, lakini ilikuja kuwekwa sehemu kama Ibuguruni. Alafu unajiuliza safina itakuwaje ikiwa bahari iko kule huku itaondokaje? Lakini aliwaambia watu ndio litakayotuokoa. Kashaitengeneza ile, kashaimaliza, ishakuwa iko tayari. Katika wale watu wake wa watu wake wakaanza tabia ya kuwa wanaingia na safina na wanaenda kuweka kinyesi. Kila mmoja haja zake anaenda kumaliza hapo. Lakini ikatokea siku moja mtu mmoja katika wale wanaenda kujisaidia akateleza akaanguka.
kwenye yale mavi yake.
Lakini angalia, huyo alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakuwapigia watu makelele. Na Mwenyezi Mungu kwa nini akaitwa Zul Jalali wal Ikram? Kinyesi kile kikamwenea.
Tena
Kilipomwenea basi akaamua kuanza kujisafisha. Kila kijisafisha anaona na upele ule umetoka.
wewe bwana wewe.
Kila anaposafisha upele umetoka. Akaona Ona sielewi, akaamua tena kuzoa akaamua kuzoa tena kinyesi kingine, akajipaka katika sehemu ambayo ilikuwa haijagusa kile kinyesi, alafu akajipangusa, akaona kweli upele umetoka. Yule bwana akaamua kwenda kutafuta chombo, akaja akazoa kinyesi akakipeleka katika familia yake. Alipofika kule akaanza kuwapaka, kila anampaka akifanya hivi kinyesi kimeondoka. Sasa angalia kwa shani ya Mwenyezi Mungu, watu ambao walomfanyia waloenda kunya mle ndani ya ile safina, alafu hao hao ndio waloenda kusafisha tena ile safina kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unaenda kusafisha. Akbar.
Hebu angalia Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunasema kabisa Mwenyezi Mungu mara nyingi humpangia mtu kile anachokitaka.
Piga hesabu.
Samahani kidogo.
Naam.
Huyu ni meneja wangu,
Ah, okay.
anapiga kidogo.
Mambo ni ya kazi haya.
Naam, halo. Assalamu alaikum. Haya, vipi hali yako? Wallahi namshukuru Allah. Ndio. Basi haina neno. Sikutaka kuangalia huyu ni nani, huyu ameoa, huyu hajaoa, huyu anaishi na familia vipi. Unapoamua kutenda haki, basi tenda haki sawa. Ndio maana sikuangalia hata nyinyi mwenye vyeo. Kila mtu nikaamua kumpa milioni 2 ili kila kitu kiende kiwe sawa.
Kweli umetustiri, tunaomba Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipotoa paongezeke zaidi.
Inshallah hamna neno, na sio kwamba hili litakuwa limekwisha. Inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha wakati tunakaribia sikukuu kwenye kumi la mwisho, basi tutaangalia nini cha kuongezana ili mwenye familia yake ahakikishe familia yake siku ile ya Idi inaishi katika mazingira mazuri na watu wanasherehekea Idi kama inavyopaswa kusherehekewa. Inshallah.
Basi kuna kitu sijakielewa hapo au ni uelewa wangu mdogo?
Kitu gani?
Maana sikia sijui milioni 2 kila mtu, kila mmoja, au nisikie vibaya?
Naam. Ni kweli katika wafanyakazi wangu nimeamua kila mmoja kumpa milioni 2.
Ndio ambazo utakuwa unakata mwisho wa mwezi.
La, wala ile nimetoa kama sadaka yangu kwa wafanyakazi wangu ili wanapofunga basi wasiwe na mawazo, ina maana wajiandae kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hivi kweli mke wangu mimi kudhalilishwa mimi?